Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amejitanabaisha kama rais ambaye amedhamiria kwa dhati kuifungua Tanzania. Lakini anaifunguaje Tanzania hii? Mheshimiwa Spika, kuna vipaumbele kadhaa ambavyo vipo ambavyo Mheshimiwa Rais anavifuata. Kwanza ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, imeelekeza tufanye nini? Kuunganisha makao makuu ya mikoa kwa lami, kuunganisha nchi na nchi, bandari zetu, barabara za kimkakati, kupunguza misongamano katika majiji na miji, lakini pia kupeleka barabara za lami za ulinzi katika Tanzania. Na kinachofuata baada ya kukamilisha huo mkakati itakuwa ni kuunganisha wilaya zote na makao makuu ya mikoa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba kitu ambacho kinafanyika na wizara kwanza ni kutengeneza barabara ya mzunguko wa nchi nzima kuanzia Mtwara, Songea, Nyasa, Kyela, Ileje, Tunduma, Sumbawanga, Mpanda, Uvinza, Kigoma. Kigoma unakwenda Manyovu, unaenda Kasulu, ama unakuja Kanyani, unaenda Nyakanazi, unakwenda mpaka Rusumo, unakwenda Bunazi, unakwenda Omurushaka, unakwenda Murongo, unarudi Omugakorongo, unaenda Kyaka, Bukoba, unarudi Rusaunga, unaenda Geita, unaenda Busisi kwenye daraja letu kubwa, unavuka unaenda Kigongo, unaenda Mwanza, unaenda Musoma, Musoma unaenda Nata, unaingia kwenye mbuga, unakwenda Arusha. Arusha unazunguka mlima Kilimanjaro kwa lami, unakuja Himo, unakwenda, unaweza ukaamua Same, ukaenda kwa Mama Kilango sasa ama Korogwe, unaenda Tanga. Tanga unaenda Pangani, Makurunge, Bagamoyo, Dar es Salaam, unaenda Mkuranga, Lindi, huko Mtwara tayari kwa kiwango cha lami. Na Mheshimiwa Spika, katika hivyo vipande, kipande ambacho hakina mkandarasi sasa hivi lakini viko kwenye hatua, katika hiyo nilizotaja ni kutoka Kyela kwenda Ileje, lakini suni tunatangaza alichosema kuanzia Mpanda kwenda Mishamo, mkandarasi yupo na tutegemea kupata fedha kutoka Mishamo kwenda Uvinza hadi Kanyani. Kasulo kwenda Bugene tayari tuna mkandarasi yuko pale. Kwa kakangu Bilakwate suni mheshimiwa anakwenda kuandika mkataba, lakini kutoka Omugakorongo kuja Mrongo kuja Korongo tayari tuko kwenye hatua za manunuzi. Mheshimiwa Rais ameamua kuifungua nchi. Mheshimiwa, nimesema nitatoa mfano mmoja ni namna gani anakwenda kupunguza misongamano katika miji na hasa majiji. Mheshimiwa Spika, nitaongelea jiji la Mbeya ambalo waliopita kwa kweli ni mtihani kwa sasa. Mheshimiwa Rais kwanza alitoa kilomita 29. Mheshimiwa Spika, ulikwenda ukasema barabara inaning'inia inaisha Ifisi, kwa nini isifike airport? Ameongeza kilomita 4 ziko kwenye manunuzi. Lakini pia ameirudisha kutoka Uyole kuja Mlima Nyoka, badala ya 29 sasa ni 37. Na Mheshimiwa Spika, kwa sababu mji wa Mbeya ni mfinyu, wananchi wa Mbeya waelewe kwamba ile barabara ambayo inapitika sasa itakuwa ndo diversion. Itakuwa ndo diversion. Kwa hiyo kulia zinajengwa barabara mbili, kulia zinajengwa barabara mbili, na hiyo barabara ya sasa baadaye ndio itatumika kama barabara ya mwendokasi kwa mji wa Mbeya. Barabara yote sehemu kubwa itajengwa, itawekwa taa pamoja na vivuko na kwa watembea kwa miguu. Huyu ndo Samia Suluhu Hassan anapotaka kuipanga miji yake.
Mheshimiwa Spika, sitaki kuongelea Dodoma, wanaotembea wanaona kinachofanyika. Barabara kwa Dodoma tuna mzunguko wa nje ambao tunajengwa, tuna mzunguko wa kati, tuna mzunguko wa ndani. Huo ndio utakuwa mji wa Dodoma. Lakini kwa kaka yangu hapa tutajenga Songea bypass kwa African Development, kwa fedha ya World Bank. Mheshimiwa Spika, nataka tu niseme baadhi ya mambo ambayo yanafanyika. Na Mheshimiwa Spika, hapa katikati barabara za EPC ambazo sasa zinatembea hapa katikati kuanzia Songea kwenda kwa kakangu Mgungusi pale Malinyi mpaka Ifakara, tunakuja mpaka Mikumi. Mpango sasa ni kujenga barabara ya kutoka Mikumi kuja Kilosa kwa kakangu Mheshimiwa Profesa Magamba, ili mtu akitoka Songea anakuja Dodoma, anatoka Mikumi anakuja Kilosa, anakuja Dodoma. Mheshimiwa Spika, kutoka Kongwa, Kibaya, Orkesumet kwa kakangu Sendeka mpaka Arusha. Lakini tunaanzia Kiberashi, tunakuja Kibaya, tunakuja Chemba, tunakuja kwa Mtoro, tunakuja Singida. Barabara ya Tanga ameshaifungua. Mheshimiwa Spika, unavyoona magogo yote haya yanatoka Mgololo, EPC plus F inaanzia Mafinga kuchukua ambako mpaka sasa hivi ni barabara Changalawe, kuijenga kwa kiwango cha lami kwa kutumia mtindo wa EPC plus F. Mheshimiwa Spika, kakangu Kuchauka alisimama, Mama Ongera amesimama, kakangu Anachingwea amesimama. Mheshimiwa, barabara kutoka Masasi na Chingwea hadi Liwale inakwenda kujengwa kwa EPC plus F. Lakini tuna barabara ambayo nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Mtwara, Mnivata, Tandahimba, Newala, Masasi, kilomita 160, loti mbili, Mnivata hadi Mitesa, Mitesa hadi Masasi. Saa yoyote mkataba utasainiwa, no objection ishatolewa. Kwa hiyo tunakwenda kufungua pia huko. Mheshimiwa Spika, tuna barabara ya Igawa kwenda Tunduma, EPC plus F, na katika mkoa wa Mbeya kutakuwa pia na bypass ambayo itaanzia Uyole hadi Songwe ili magari makubwa hayo yasipite hapo. Mheshimiwa Spika, wengi watataka nitaje barabara zao, lakini naomba nitaje barabara moja ambayo sisi kama wizara tunaambia katika barabara zote zile kubwa, hasa trunk road ambayo imebaki ndefu ni barabara ya kutoka Mbalizi, Mkwajuni, Makongolosi, Rungwa. Ukifika Rungwa utaenda Ipole kwa kakangu Kakunda ama unakuja Itigi. Hii Mheshimiwa Waziri amesema tutaitafutia utaratibu maalum, japo tumeanza kuijenga pande huku na huku, kutoka Itigi kuja huku, Makongolosi kuja huku, lakini hiyo ndio eneo ambalo tukishajenga tutakuwa tumeunganisha sasa kusini kwenda kaskazini. Maanake nini, Mheshimiwa Spika? Anachokifanya sasa hivi Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimezungusha hizo barabara, lakini ukitoka Nyasa, Mbinga, Songea, Njombe, utaamua ukitoka Njombe uje Iringa, unakuja Dodoma. Dodoma unaweza ukaamua kwenda Kongwa ama ukaenda Babati huko Arusha, unatoka Kenya. Lakini leo Mheshimiwa Spika, ukitoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, sehemu pekee ambayo sasa unaweza ukatembea kwa vumbi ni kati ya kaeneo kanaitwa Chagu Kazilambwa, bado kama kilomita 13 na Uvinza Malagarasi, ambapo wakandarasi lakini wako saiti. Mheshimiwa Spika, ile eneo lililosema sasa hivi tunatoka Mpanda Luhafwe, Luhafwe Mishamo na African Development Bank. Sasa hivi tuko na mpango watukamilishie barabara hiyo kutoka Mishamo hadi Uvinza. Mheshimiwa Spika, kwa kweli tunakwenda vizuri sana kwenye miundombinu, na ndio maana wanaotaka kugugo waangalie kwenye miundombinu Tanzania sasa hivi ni wangapi. Ndio maana Mheshimiwa Rais hakupata ile tuzo kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya hii kazi.
Mheshimiwa Spika, kuna
Nadhani makofi hayo yanaashiria kwamba waheshimiwa wabunge hawana swali la nyongeza. Hawana, wamesikia maelezo ya barabara zote. Kwa hiyo nadhani wamekusikia kwa kweli. Wamekusikia Mheshimiwa Naibu Waziri. Nadhani haya makofi yalikuwa yanaashiria tumekuelewa, huna haja ya kuendelea kuzungumza.
Niendelee? Muda si bado. Mheshimiwa Spika, bandari zote sasa hivi mpango ni kuziunganisha kwa kiwango cha lami. Tuna bandari tumejenga Karema, tumeshatangaza tenda Mpanda Karema. Tuna barabara ya Liazumbi kwenda Kabwe ipo kwenye mpango. Barabara ya kutoka Sumbawanga Matai hadi Kasanga imeshakamilika. Lakini bandari hizi zote tumeshazijenga, lakini tuna barabara ambazo zinaunganisha na nchi ambazo bado. Moja ya barabara hizo ni Mkenda, ni Likuyufusi Mkenda, barabara ambayo muda wote sasa hivi tunaitangaza kilomita 60, tutaanzia Likuyufusi hadi Muhukuru kilomita 60. Mkataba uko tayari kwa ajili ya kusainiwa. Mheshimiwa Spika, barabara za kutoka Songea kuja kuunganisha na mkoa wa Njombe ziko tayari kusainiwa na zingine wakandarasi wako site. Na Mheshimiwa Spika, sasa hivi tunajenga barabara kwa kiwango cha zege kutoka Njombe kwa maana Itoni, Lusitu, Mawengi kuja Manda. Barabara bora kabisa katika Afrika kwa kiwango cha zege. Tumeshakamilisha 50, tuko tunajenga 50. Tuna barabara ambazo zinaunganisha mkoa wa Njombe kupitia Makete kuja Isyonje kuunganisha na mkoa wa Mbeya. Wakandarasi wako site wanafanya kazi. Mheshimiwa Spika, tuna barabara inatoka Kyela, Katumba Songwe, Ngana, Ikinga, Ibungu, Isongole. Mkandarasi muda wowote anakabidhiwa site aanze kujenga kiwango cha lami. Lakini mwisho, si kwa umana, lakini mkoa wa Arusha tumepata maelekezo maalum baada ya Royal Tour, kiwanja cha Lake Manyara kimeshalipiwa fidia, tunaanza kukijenga. Lakini kutokea hapo hapo Lake Manyara ambapo ni Karatu, tunajenga EPC kutoka Karatu kuja Mbulu, Haydom, Kidarafa, Sibiti, Lalago hadi Maswa. Lakini barabara ya Mto wa Mbu, Engaruka, Oldonyo Lengai, Engaruka, Oldonyo Lengai, Sale hadi Waso, ambapo unakuwa upo kabisa kwenye Clancy Gate ya Serengeti. Tumeshakamilisha kilomita 40 na maelekezo yametolewa maalum kwenye maeneo yote korofi, kuna kilomita kama 39 tuzijenge kwa kiwango cha lami.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana.